Hey, hey, Merry Christmas. Mwende Macharia here. Karibu sana to the Queens Podcast right here on YouTube. It's at EMM Online TV. Of course, on other platforms, Spotify, Apple, and the Google Podcast, the Queens Podcast. Filming at Tamarind Tree Hotel this Christmas on Sunday. Make sure hapa ndio place una spend with your family. They have an array of buffet. Nakwambia, ya last year ilikuwa balaa. I can only imagine ya 2022. Make sure you show up. It's going for 8,000 per person, 4,500 per child, and of course, bed and breakfast. Kuja, kuja tukutane huku. And of course, to my guest, I've missed this young man. Mr. Weezy, Mr.
Yeah.
Weezy, Mr. Weezy. Weezdom, mambo vipi?
Poa sana.
Niaje? How are you?
Niko fiti. Niko poa.
Karibu, lakini ushamaliza hata.
Wageto hatungojeangi karibu.
Lakini jamani, lakini huwa tuna place ya kuninio, ya kutoast.
Vile iliekelewa hapo. Oh.
Na sasa tunachukua basi, unajua kutoast? Si unajua kutoast? Hata wageto wanajua.
Nilishajua. Nilishajua.
Merry Christmas.
More life.
Oh yes. How are you?
Niko poa.
Mambo vipi? Unajua? Okay, wacha pia nianze pole pole. Unaendeleaje na maisha?
Naendelea poa.
It's been a minute.
Yeah, imekuwa muda. Pia ni kama nilikuwa na makelele mob. Kuna best yangu juzi alikuwa ananiambia kumenyamaza.
Ah, unataka kuliamsha tayari.
Yeah, but
Mimi manake mara ya mwisho nimekuona ulikuwa, nafikiri ulikuwa umeniletea wageni wawili watatu kwenye studio. Sitachoma. Kwa hiyo nileta wageni wawili watatu.
Ilikuwa ni mgani sasa?
Unapenda kumbe unataka. Mara ya mwisho sijui uliniletea manzi, nafikiri ni manzi wa TRM. Na pia uliniletea ule dada mwingine. Kai, no, amsahau jina, anaitwa. Niambie tu hizo, nimemsahau kweli.
Mylee Staicey.
Mylee Staicey, ulikuwa umeniletea Mylee Staicey and you know, hiyo ilikuwa ni kama miezi kadhaa imepita. Maisha imekuwaje?
Maisha imekuwa poa. Na nilifika mahali nikaamua kuiput private kidogo.
Nini ilifanya uamue kuchill, kwenda private? Kwa sababu ukweli ulikuwa umekwama kwa mitandao, ilikuwa every single day. Weezdom tunamsoma kwenye nini, kwenye blogs. Nini ilifanya uchill?
Nilinotice kuweka kila kitu kwa public pia unakuwa answerable kwao. Yeah.
True. True, true.
Na unaona hiyo season sijui nini ilikuwa mbaya na mimi, nadhani ni shetani.
Ashindwe.
Nilikuwa kama matri sky sana. Sasa unaona sky sana na nasema niko wapi. So watu wanachanganyikiwa.
Nini ilikuwa inaendelea katika maisha yako kipindi hicho? Kwa sababu ulikuwa very vibrant, ulikuwa kwenye soko.
Si ujana juu nimezeeka.
Nini?
Unajua saa zingine hii kukua kwa public, kukua na hiyo celebrity status, sometimes watu wanasahau bado wewe ni binadamu, uko na shortcomings mingi. Sasa nadhani hiyo time ni kama nilikuwa nikijam na mwaga hasira zangu kwa, yani kila kitu naiput kwa mtandao. Unaelewa? Zingine napata singefaa kuifikisha hapo.
Yeah.
Zingine ni mimi mwenyewe nimeatakiwa, nimejibu. Alafu pia sijui nilifanyia nini bloggers. So
lakini Weezdom Mwendo ulikuwa unatuletea hizi habari bwana. Ai bwana, tena na bloggers. Weezdom ulikuwa unatuletea hizi habari. Okay, let me speak for myself. Sababu in a span of, is it a month or 2 months, umeletea wasichana wawili kwenye studio. Umeletea Mylee Staicey, sijamaliza ku recover. Ushaletea manzi wa TRM, you know, hiyo time ni nini? Ulikuwa unawapenda wote wawili?
Sasa sijui. Sijui naweza semaje. Naweza sema nilikuwa undecided.
Okay.
But nilikuwa najua heart yangu ina belong wapi.
Okay. Ulikuwa unajua?
Yeah, but nilikuwa undecided.
Nilikuwa na belong wapi?
Mahali tu hapo.
Oh.
Kuna mahali tu ilikuwa.
Oh.
But niko undecided. Na pia imekuwa hii mwaka, actually ilikuwa hii mwaka kweli?
Ilikuwa hii mwaka.
Imagine.
Kwani mwaka imekuwa refu aje man?
Unajua hii mwaka mimi mwenyewe nilikuwa nauliza mtu leo. Hii mwaka ndio Uhuru alikuwa president.
Unajua, hata nikuambie, tangu time ya COVID mi nimekuwa na season fulani, nikakuja nikaquit vile nilikuwa nafanya job ya kumanage baha, nikaanza kujifanyia vitu peke yangu. Na naweza sema imekuwa season fulani challenging sana hii mwaka kwangu. Wase wengi hawajuangi juu hiyo sikuweka kwa public, but nakumbuka tarehe 1 January this year niliatakiwa na wasee na nikaumizwa sana. Yeah, nikaumia sana, nikalala hadi hosi.
What was gani? Waizi ama?
Wale wa bad tu tulikutana.
Is it people you know ama watu tu huko mtaani?
Ah, ni watu tu najua. Ni watu najua and juu ni story ilihandliwa kisheria, haina shida hiyo, siwezi ongelea sana for now. But sasa since hiyo January mi nimekuwa in and out of hospital hadi kitu hapa July. Wase wengi wako wanajua. Na hiyo time sikuwa poa, nilikuwa pia nimeanza kugongwa na depression. Na hapo ndio nikaanza kutafuta refuge ya happiness, unajua. Mi ni msee nishailewa kitambo sana.
Yeah, because I know that part and we'll go back to it. We'll go back to it a bit later.
Mi ni msee nimelewa sana tangu kitambo na nikaacha. Unaona? So hii time vile nilikuja kurudia kukunywa, sikuwa na kunywa ya starehe. Kama wase wengine vile wase wako mahali wanasherekea. Mi nilikuwa nakunywa nikue nisahau. Nisahau zile vitu zinanisumbua, unaelewa? Bills ndio hizo. Mi ni msee niko na watoi. So ikafika mahali ikakuwa maybe zile upkeep mi hutuma nimeanza kushindwa. Unaelewa? Sasa unapata maybe mama mtoto haelewi hiyo side B yako. Yeye anaelewa wamekuona IG.
Unatesa.
Ama amekuona na kina fulani.
Mashore.
Kwa hivyo changamoto zikakuwa mingi, alafu sishei na msee. So nikakuwa nakunywa tu. Nikakuwa nakunywa tangu asubuhi hadi jioni. So hii mwaka imekuwa napambana. Lakini sikuwa na come out kuonyesha wasee. So hii ndio season ulikuwa unaona unaniona na huyu, kesho unaniona na huyu. So unapata huyu amechoka,
Huyu mwingine bado hajachoka.
huyu amechukulia hapo.
Kwa sababu wewe ni best yangu. So mara zote uliniletea wageni ama tulikutana huu mwaka, ukweli mi naweza kuattest. Kweli ulikuwa you were high on most occasions. And sasa nakuangalia tu and then there's nothing I can do. Kwa sababu unajua pia ukishakuwa rafiki ya mtu unamchukua jinsi alivyo. You know? Wakati nini, when did you know you had a problem with swala la pombe?
Wakati yenye ilifika ikakuwa mbaya, unajua mi nilikuwa napenda kukunywa peke yangu. Mi si ule msee ati niko sijui 1824 nimetoka nimeenda wapi, nilikuwa napenda kukunywa kwa hao. Niko peke yangu, na mara zenye nimetoka nje kidogo kidogo stories zinafika huko nje, lakini sasa hizo juu nilikuwa najificha, sitaki watu wajue niko na hiyo shida. That's why ulikuwa unaniona kwa mtandao na tusi Edgar juu amenipost nimelewa.
Oh, God.
Naamka nimekasirika.
Kwa sababu anaonyesha ukweli wako, ile kitu umeficha.
Edgar ananionyesha niko ghetto Mabatini, mimi nakata mang'ang'o zangu huko. Naamka na post nasema wewe kijana fupi nono round, wewe tutapatana. Lakini nilikuwa naficha kitu yenye kwa ukweli niko kwa shida. Turning point ilikuwa juzi sana. Hii time ya elections. So nikakuwa hired as an MC wa roadshow ya one of the leading political parties. So nilikuwa MC. Sasa Mheshimiwa Jaguar ndio alinitafutia hii kazi.
Rafiki yako yule.
Yeah. So Jaguar alisema, "Ah, MC, mi najua kijana wangu anajua hiyo ni kazi atafanya." So mi nikapigiwa simu, nikaitwa kazi. So rafiki yangu Jaguar ni mi make sure that time nimekuwa na make sure tukimeet sijale.
Ah, ulikuwa unampea picha tofauti, picha different.
Tukimeet niko fresh. So yeye anaambiangwa tu.
Ai, Wiz maze, Wiz nini inaendelea naye, unaona? So yeye hakuwa anajua ni shida kubwa. Though alikuwa anajua nakunywa, lakini nimekuambia yani yangu ikuwa kukunywa, watu wanakunywa by the way. Unaelewa, watu wanakunywa, wanaamka wanaenda kazi, wanakunywa baada ya kazi, wanajibamba. Yangu ilikuwa asubuhi nisipotoa lock natetemeka hivi. So hata nikishika glass kama hii niko hivi. Niko hivi. Mpaka nikunywe, mpaka nitoe lock.
Okay.
Nikishatoa lock ndio nachangamka. So wakati nilipewa hiyo job, first thing nilikuwa najua, nikajiambia tu hizi siku nafanya hizi road show juu ni non-stop, kuamka ni 6, kufunga ni jioni 7. Siwezi kunywa juu nashinda na waheshimiwa. Unaona? So nikajiambia hapa sasa hakuna kukunywa. Unajua system ilishazoea. Siwezi do anything kama sijakunywa. So nikapambana siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nini, ya nini. Siku zilikuwa nyingi, nahangaika mchana, natetemeka, na sweat.
Withdrawal symptoms zile.
Yeah, withdrawal symptoms zile. Alafu sasa roho inagonga sana, unajua? Lakini mimi sifikirii, sijiambii ni kitu kubwa, najikaza. Kumbe sio pressure yangu iko juu sana na mimi sijui.
Okay.
Unaelewa? So siku moja actually nadhani ni the last day ya campaign. Nika faint. So mimi niliamkanga nikiwa hosi.
Jamani kofia.
Mimi niliamka nikiwa hosi.
No way.
Yeah, nilifaint nikiwa kwa truck. Juu sasa system zilikataa, mwili ilishakataa. So nikaamka niko hosi. Kuamka nafikiria kwanza aibu ya kwanza nilifaintia wapi? Ilikuwa aje? Nani walinibeba? Wadosi wamesema nini, unajua?
Wa?
Lakini juu sikuwa nimefaint niko mlevi, yeyote yako pale alichukua ni maybe ni ugonjwa mimi kuwa nayo, lakini ilikuwa ina happen for the first time.
Ugonjwa. Yeah.
So ile hospitali nipelekwa, wakasema huyu msee ana need kupelekwa hospitali ime specialize na hii situation. Juu kama ni pombe anahitaji kufanyiwa detoxification, kuna medical attention yenye ana need yenye hatuwezi kuwa nayo.
Yeah.
So ndio niko weak, sikuli, nashindwa kuongea.
Hapo tunaongea kama mambo ya July ama August?
Hapo ni August
Just before election.
ikianza. August ikianza. So nikapelekwa hosi. Sasa unaona vitu za aibu sikimbii kwa mtandao. Unaona sisemi.
Hizo usemagi, hizo usemi. Za kutukana wasichana. Kofia na wacha tukae kwanza.
Ndio nikaenda hosi, nikaadmitiwa. Nikaingia kama nimedecide nataka kusaidiwa and hiyo barabara imekuwa poa kwangu juu vile tunaongea sahii ningefaa kukua mahali rehab according to vile daktari alikuwa amesema siku nachukuliwa. Juu nilikuwa ni admitiwe hospitali nikae hapo, inaitwa Life Bridge kwa hapa Thika Road. Then nikitoka hapo marafiki zangu kadhaa walikuwa wameshikana, Jagwa na Tuva na Sadat na watu wengine hapo, rafiki yangu mwingine anaitwa Mtua, watu walikuwa wameshikana. Nikitoka hospitali nipelekwe rehab. But by the time natoka hosi, mimi nilikuwa counselor kwa hiyo hosi, nilishapona. Na nashukuru God sana yani. Sijui nisemeaje.
Ngoja. Weezdom bwana, bado unanipeleka speed. So how long have you been sober? Ile sasa ile sober ukweli kweli. Wacha hii ya ingine. Because I know I've worked in a rehab center as a volunteer. Nilikuwa pia educator. So najua kuna mtu anakuja na relapse hivyo. Wewe ile sasa, because now you're taking juice. Unakunywa unapiga passion. The passion juice.
Passion, napiga ile passion.
Passion juice. Umepiga miezi mingapi? Kama imefika miezi.
Tangu July 15th.
July 15th. Haujakunywa pombe.
Yeah.
Haujashika pombe.
Na nilikuwa nakunywa sana. By the way, sikuwahi jiuliza mbona pombe inakuanga imeandikwa excessive consumption. Yaani mimi nikaa nilikuwa nasoma hiyo na itranslate opposite.
Yeah? Yaani hiyo nilikuwa sasa hiyo ndio nasoma naita.
Ulikuwa unakunywa chupa ngapi? Kama ni bia, tuseme. What were you taking though? Is it beer ama hizi nini?
Bia zingenilewesha.
Oh God.
So bia ningekunywa hata 15.
Kreti.
15. Nishaikunywa 17. Na silewi.
So maka nini hizi mawhiskey
Unajua nilishakuwa addict, so bia si nzito. Nilikuwa napenda pombe zenye nikikunywa percentage yake ya alcohol ni kama 40.
40 kusonga mbele.
Yeah. So bia nikikunywa naona ni hasara, pesa inaisha, silewi, nanunua Piriton naeka ndani.
Ah, wacha.
Nanunua Piriton naeka ndani. So ndio naanza kusikia yes. Yeah. Ayeya, nasikia.
Lakini Weezdom, this is not your first time to suffer from alcoholism. Sababu ninavyojua habari yako.
But last time ilikuwa drugs.
Oh, last time what was going on?
Last time nilikuwa najipiga piga hizi sasa, lakini si unaona nilikuwa najipiga piga, zilikuwa kibao.
Ilikuwa gani, heroin ama ilikuwa nini?
Yenye imepatikana ile pesa iko.
Oh. Weezdom.
But
Okay. Kwani Weezdom ulitoka wapi? I mean, mbona nimeanza kuona kama sikujui tena. Oh, okay, where were you born?
Kuzaliwa kwetu nyumbani.
Yeah.
Kwetu nyumbani ni Mwea.
Mwea. Hiyo at least najua Mwea.
Mwea, yeah. Yeah.
Haya. So umesoma Mwea ama umeishi umesoma wapi?
Kwetu. Nimesomea places tofauti, nimesomea Nairobi. Na primary nilisomea Ushago class 1 to 3, then nikakuja Nairobi, nimesomea Nairobi.
Hai, nini primary usomea? Mzazi alikuwa huko, wazazi walikuwa huko.
Mzazi wangu alikuwa mashambani, lakini huku babangu alikuwa huku, extended family yangu, kuka yangu, shosho yangu. So nimegrow hapa. Mbona unanirudisha nyuma hivyo?
Ah, no, lazima turudi nyuma ndio tukuelewe. Ndio tukuelewe vizuri Mr. Bwana Weezdom.
By the way, unajua ni testimony kubwa sana kukuwa nimeketi hapa leo, sababu vile nimekuambia, siku nilitoka hosi, ilikuwa nipelekwe Mombasa for 90 days.
Ile Kulikuwa na rehab kule.
Yeah. Jaguar alikuwa ashasimamia kila kitu, but wakasema vile nimetoka hosi nikae siku niende nione physician like 4 or 5 days, then ndio niende huko. But when I went to see my physician, vile alinisikiza tukabonga nini, akaanza kuambia hawa wasee wangu, huu msee vile namcheki, first of all, akienda hosi ni yale hadi alisema ni hosi gani anaweza pelekwa. So ni msee amekubali, unaona?
Yeah.
Na kama tangu atoke hosi anaweza jiregulate na kunywa dawa poa, hajarudia pombe. Na vile naongea na yeye, yeye ana feel mwili imerudi poa na ana feel hahitaji rehab. Kitu anahitaji tu ni mimi nikuwa namuongelesha, ni mguide, ni mtake through. So by the fifth day, familia yangu, babangu, sister yangu na kina Jaguar wote, kila mtu akaamini, huyu jamaa atarecover. Kwa hivyo hiyo kurecover ni juu nimejiambia, si juu nilipelekwa mahali, nimefika ikakuwa.
No.
Saa zingine God anaweza amua uchafuke ndio akusafishe.
No, that's how it goes. Lazima wewe mwenyewe ukubali.
Unaelewa? Yeah. And saizi niko fresh, niko poa, wasee pombe si mbaya, kunyweni, lakini mkunywe responsibly.
Turudi kule kwa ile ingine.
Sitaki kwa
Ah, lazima unajua, because you see right now we're talking about now alcohol. Kuna mwingine ako now deep into now heroin, cocaine, zipo kibao. Nataka kujua uliingia ukiwa umemaliza kusoma.
Hizo ni mbaya. Hizo yani mi kwanza yenye nilikuwanga natumia, unajua tulikuwa tunajidunga time yenye tuko na do.
Na uliniambia ulikuwa pedi. Si uliniambia hivyo ama si wewe uliniambia?
Mi nishakuwa pedi mtu wangu. Mi nishakuwa jina kubwa, jina kubwa.
Eh, nakumbuka uliniambia ulikuwa pedi. Aki Weezdom. You are like a cat. A cat has seven lives.
Nilikuwanga by the way, mi nilikuwa pedi mwingine anajulikana sana. Tulikuwanga tunakuja reggae tao. Mi nilikuwa pedi pale club ilikuwa inaitwa Chemil. Tulikuwa tunacheza reggae jam session.
Hiyo ni after high school ama before?
Hiyo ni 2007, 2008.
2009. Na vako ilikuwa ni kuziendea, nilikuwa naziendea Korogocho, nakuja na nafunga mimi mwenyewe, na organize nikiendea stock Korogocho, naenda nimevaa uniform hadi tie ya shule, napitana na makarao vizuri sana, nimebeba na sio siko shule.
Unaorganize mzigo. Cargo. Wacha.
Nikiona wameniangalia sana nanunua donut kaa sita, natembea nikikula kama mtoto mjinga.
Kangumu.
Tunakutana, tunapitana. Na naweza sema life ya drugs ilikuwa
When you were peddling, were you using as well?
Of course, of course, lazima nitumie. Hey, nilikuwa natumia mob. Weed sasa hiyo ikuwa inanilewesha mimi. Ni kama tu bia sasa. Lazima niongezee kitu. So kuna dawa tulikuwa tunatumia ilikuwa inaitwa C tablet. Nikikunywa hiyo dawa ama nikiweka kwa hii juice, naweza kaa siku kama 4 sijakunywa ama sijavuta chochote. Nikikula tu kitu moto na get high. Nikiingia kwa hoteli niitishe ugali na maharagwe.
Kwani nachoma? Mungu wangu mpe.
Ukweli? Ukweli.
So ukiinywa ile C, alafu sasa upige kitu moto.
We piga kitu, hata itisha maji moto tu kwa hoteli. Unaanza kusikia mayeza yeza. Watu wanashindwa ni nini na ni ugali mmekula. But hizo nilishaacha. Pombe nilikuwa nimerudia juu ya depression. Na depression ni real sana. Na kuna wasee wengi wenye wako nayo, especially kwa industry. Unaona tangu time ya COVID vile ilikam, angalia hata comedians, si artists tu, ili hit the entertainment industry juu unapata mahali wasee walikuwa wanapata hawakupata. Wasee wengi hawajai crawl back, wasimame tena tangu hiyo time.
True.
So watu wengi wamenyamazia hizo vitu zinawasumbua. Wengine wako place mbaya sana saa hii vile tunaongea, lakini hawezi speak out. Akitokea mtandao ako, hey, it's Furahi day, yo yo yo, let's have fun. But
And that bothers me, because kwa nini unafikiri kwamba watu huwa hawazungumzii kile kitu ambacho wanapitia, especially kwenye industry? 'Cause kabisa unajua kabisa you're not okay, lakini kwenye mtandao unataka kuonesha dunia, unataka kuonekana. Unafikiri ni kwa sababu gani?
Nafikiri ni kwa sababu unajua expectations za watu ziko high kukuhusu.
Oh, okay.
Unaona, for example kama saizi, once uko kwa limelight, huwezi ambia msee akutumie so 5.
Why? And you are a human being.
Ai, Mwende ameniomba so 5.
Mimi nahitaji kulisha watoto.
Kwani kunaendaje Radio Maisha? Unaelewa? Hakuna msee ana expect kuna siku Mwende ukuwa na stress. Hakuna mtu ana expect kuna siku Mwende amefinyika. Yaani wanajijazi uko perfect.
Okay.
Unaona? Mimi kitu yenye ilinisaidia ni dakika ya mwisho nilifika ile stage yenye sasa wasee wako karibu na mimi wote wana notice siko poa. Si mimi nilijiambia wati niwaambie. Ni kila msee sasa anaanza kunotice. Wakati ilifika mahali nikaona hadi mzee wangu, babangu, unajua miaka yake imeendaenda. Nika notice sasa ina stress, siko poa. Nikakukubali siko poa. Mimi nilikuwa ukiongea na mimi unasikia niko poa. But nikikata hiyo simu narudi dunia ingine. Ilifika mahali kuna time nilikuwa nafikiria kucommit suicide. Unaona? Juu sasa nashindwa, mtoto wangu ni mgonjwa, sijui sijafanya nini. Mi mwenyewe niko mayeza yeza, sijiwezi. Yaani nime give up. Na niko na wasee wengi wenye wanaweza nisaidia, lakini siwezi waambia juu naona ni aibu, siko poa. So watu wengi hawataki kukondemiwa ati atokea akubali hii kitu imeniweza, naweza kuwa poa. Mi kama singefanya hivyo, kwa kweli singekuwa place poa. Niko sure hata singekuwa hapa. Lakini unaona hiyo courage ya kukubali uko hii stage na lazima hii ndio turning point, ni either mambo ibadilike ama uzame.
Wanasemaga when you are in addiction, lazima wewe mwenyewe as much as yes people are seeing you have a problem nini, lazima wewe mwenyewe ukubali.
Point yako ya kukubali ilikuwa gani? Ama ilikuwa ni hiyo when you fell down, ulikuwa fail?
Ah, mi nilikuwa na visanga mingi za hiyo season yenye nalewa.
Ai.
Ai, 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 ai.
Hadi pengine.
Siku moja, siku moja nimekaa tu hapa, nimesema acha niende nikasalimia madhe ocha. Nimekuambia home ni Mwea. So nimetoka, niko tu peke yangu. Nimedrive, nimefika pale Ruiru, nimesimama mahali kwa Wines and Spirit, nimechukua mamizinga, unajua nachukua stock.
Pia ya kule unakoenda wajua ni ushago. Wajua ni ushago. You must be stocked enough.
Nikachukua mizinga zangu. Mi nikadrive tu polepole, nikafika shopping center ya home inaitwa Karaba. Nafika kitu 5 jioni. Sijafika home bado.
Yeah.
Unajua already niko mavitu. So nikashuka nikaingia kwa club ya hapo sasa kabla niingie nyumbani. So nikaingia na nikaitisha pombe. Kunywa nikakunywa kutoka 5 kitu hapa 7 nikatoka nje vile unatokanga umeenda kwa washroom urudi. Kutoka nikaona na hii gari ni chafu, si nipeane hiyo shangwe nikimaliza drink ndio nielekee home. So nikaenda nikachukua gari kao shiko mahali nyuma ya soko, si unaelewa tu ocha. Nikapeleka hapo nikaachia hao wasee key, nikarudi kwa club. Nikalewa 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 hadi saa 3. Unajua hata sikumbuki niko wapi. Nikatoka nje saa 3 kuangalia gari haiko. Unajua sikumbuki nilipeana gari.
Oh God.
Nikaitafuta, nikaikosa, nikapiga nduru. Hey!
Wamenibia.
Gari imeibiwa. Mnaniibia home. Hey, Mungu wangu.
Hey! Hey!
Ai, nikakimbia hivyo. Nikakimbia hivyo nikavuka baro, police station iko hapo, hao maaskari ni marafiki zangu. Nikakimbia nikaingia hapo, wanauliza nini Weezdom? Nikamwambia ai, gari imeenda.
Umeibiwa ushago.
Ni kitu serious. Tukatoka na askari mmoja mbio mbio, nani aliona gari hapa nyinyi? Watu wamejaa hapo. Nani aliona gari? Ah, si huyu jamaa alipeana gari pale kwa car wash.
Ah. Ndugu yangu.
So naambiwa kesho yake, naambiwa hata si mimi niliifikisha home.
Ah.
Yani vitu kama hizo.
Ulikuwa unalewa sasa unapotea.
Unapotea kabisa. Nasahau mi ni Weezdom kwanza. Unajua kuna ile pia unaangalia. Yaani unafaa unalewa, tuseme hata kama unalewa, usijisahau we ni nani, wase wanakuangalia. Nilikuwa na vituko. Ai.
Mimi kumbuka vituko nishavyo naona sasa can imagine na kuna vile ushainiambia sana shangaa kuna gani zingine.
Ai, ai, ai.
Ah. Madem nao uliachana nao sasa.
Madem.
Maana kuna mademu wawili unawapanga kama karata. Stacy, Manza Kibera. Ngoja nitangaze kama Peter Drury.
Ah! Ati Manzi wa Kibera.
Ah, sorry, guy Jehovah. Manza Terema, Manza Terema, Manza Terema, Manza Terema. Mali Stacy, Mali Stacy. Anagonga sasa, anaenda na mpira, anaenda na mpira. Eh?
Hmm?
Mm. We, madem.
Madem.
Hasa hawa wawili. Nini inaendelea sasa hivi? Umeachana nao ama uko na mmoja?
So nilifika mahali nikarelease, wakureleasiwa walireleasiwa. Nikawarelease wale wakureleasiwa nisiwachezee.
Wakubaki.
Wakubaki wakabaki, na nikaamua ibaki.
Oh my God, you are dating one of them.
Na nikaamua ibaki private.
Mpaka leo una date mmoja wao.
Ah, sijataja mtu.
Ah. Ah, like ah.
Sijataja mtu. Sijataja mtu.
Ai, Weezdom bwana ai, niambie tu kidogo basi.
Sijataja mtu.
Niambie tu. Yeah, you're dating one of them though? No, you don't have to tell me who it is. Una date mmoja wao?
Ah, not really. Sijisikii kuiput out.
Okay.
Yeah, but na date.
Oh, au una date tayari?
Lakini
Weezdom, lakini huwa una urahisi wa kupata mademu wewe. Siri ni gani?
Unajua ni Hata kama mapenzi siku hizi ni pesa, pia kuna vitu zingine zina pesa sina.
Na wewe hunaga.
Sasa
Okay, unazo.
pesa sina, Mungu asisikie nina pesa akose kunibariki na vile nafasi. Pesa sina. So sijui wananipendea nini, lakini unajua pia nasikianga gari madereva ni tofauti.
Ala. Hey, bwana asifiwe sana.
Mali ni U-turn, naenda tu pole pole. Mali ni roundabout, sitokei nje.
Nje ya barabara mwenyewe nje.
So labda ni hiyo.
Labda ni hiyo.
Siwezi jua, siwezi jua.
Hatujui. Lakini nao mademu hukosagi. Mimi Weezdom hakuna siku nishaongea na wewe ukaniambia una demu. Kweli rongo?
Sasa utakaaje bila dem? Kwani unataka kukuwa na jeshi? Unataka unipigianga na kuambia niko na kina Devi, kesho niko na Tony.
When was the last time ulikuwa single, Weezdom? When was the last time?
Mi siwezangi kuwa single sana. Juu. Walai, siwezangi kuwa single sana. Juu watu wengi wenye wanang'ang'ananga sana wakuwe yako kwa relationship ni juu anatry kubuild mahali afike mahali azae na mtu apate watoto, familia, si ndio? So unaona mi already niko na watoto.
Ah, ni kweli, ni kweli.
Kweli?
Umeongeza bado kwa nne?
So
Maswali mengine utategemea. Umeongeza watoto wako wanne bado. Umeongeza?
wenye wanajulikana ni hao, ni wanne.
Ni wenye wanajulikana ni wanne. Lakini kama ulivyotueleza ujuzi wako wa gari.
Kukua kwa relationship si vibaya. Mimi imagine nimekwambia ni vile nilikuwa na put vitu zangu kwa public. Life yangu ni life ya kila msee yenye kila msee ana go through hapa nje. Cheki, ukiona relationship uko na msee mna date na haiwork, hauwezi kaa hapo juu ati watu walishajua mko pamoja. Unaelewa? Sasa shida yangu nikiacha nawaambia haya wasee tuko huku. Wasee Kibera.
Na unaona kama unataka Kibera next.
So
Sita mind kuconnect watu.
kwa hivyo nimeamua kuweka life yangu ya relationship yangu nini na date nani. Nimeamua kuiweka tu private juu pia watu wangu wana grow.
Ah, by the way.
Nilinotice mazee wanaona kwanza mtu wangu kumbe amenifollow FB. Mimi ni mjinga sana FB.
Oh no.
Mimi ni mtu FB nacheza sana. So hata siku ya Fool's Day aliniuliza ni nini nasema nahama Kenya.
Ako how old?
Nikamwambia ni Fool's Day baba.
Oh.
So
Ana umri gani mtoto wako wa kwanza?
ako 13 years mwenye yani naongea kuhusu.
Okay. Okay.
Yeah, ako 13 years. Na ako na simu, anaona vitu mpasho. Kwanza kuna picha yangu iliwahi leak mbaya sana.
Hiyo ni gani? Ile kitandani na ule nani?
Nilikuwa mahali nimelala kitandani, nimeinua kichwa hivi.
Nanika. Nanika.
Mtu wangu anaona dadi.
Hey! Alikuwa demu wako Nika? Wewe umeleta wewe.
Tusirudi huko.
Ah, mimi hata si mimi nimeleta hiyo story.
Tusirudi huko, nasema tu yani vitu zingine.
Umeleta hiyo story. Mimi si mimi nimesema.
Vitu zingine mtu yeye akiona kwa ukweli zinakushow, hey man, kuna vile una need ku
Una ukaribu sana na watoto wako wote?
yeah, though si wote. Unajua kama mtu ni baby mama wako na ameolewa, lazima pia una respect hiyo kidogo.
Oh. Ah. Na respect baba.
Lakini mi hujaribu to be the best father to them. Though si rahisi. Lakini najaribu.
Okay.
Wakigrow wasiambiwe ubaya wao na wazazi wao.
Oh.
Ubaya wangu yani.
Oh. Wewe mwenyewe una mipango ya kuwa na familia yako na kusettle down finally? Sababu unajua Weezdom umri unaenda.
Kwanza mi nimezeeka.
Weezdom umezeeka. Weezdom umri umeenda.
Kitu hunisaidia tu ni hii damu ya Wakamba iko ndani yangu kidogo.
Ni hawaendagi kokote, hawaendagi.
Hawazeeki. Nakaa ni kama nimemada fourth.
Ukivaa uniform uko nao sawa, rada.
Mi naweza taka kuoa. Hiyo ni ndoto ya kila mwanaume. Si ndio? Ama aje mse uko nyuma ya kamenje. Si ndio? Ni ndoto ya kila mwanaume kukuwa na wife.
Iko karibu kutimia kwako ama bado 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 bado?
Mi najipea kama 2 years.
Okay.
In 2 years nitakuita ukule mchele.
Mimi nitakuwa ready na kitenge changu. Na siku hizi nakatisha keki.
Eh, sasa katisha keki. Niweke kwenye program.
Bas, in 2 years, God willing, nitaoa.
Utaoa.
Ndaoa msichana mwenye atakubali mimi niko na watoto.
Unaangalia angalia yule madam amekaa pale.
Ah, wase mi si fisi, huyu ni mama yangu by the way, kama hamjui. Ananichokoza tu. Tutajawaambia siku moja kwa nini ni mama yetu. Ile siku mtatukubalisha tumuoji. Juu kuna siku tutakuoji.
Mimi wajua Kenya sijapata mtu wa kunihoji bado.
Mimi naweza taka kukuoji.
Hamniezi. Wewe unanioje?
Mimi.
Wewe unanioje?
Mimi.
Kama ni wewe unanioje fresh tupige. Tupige tutaangalia tutajibu kama 23 ama nyingine.
Nitapekua vitabu.
Hata unahitaji kupekua si viko tu vitabu. Unapekua.
Nitazipekua. Nitawaambia kwa nini huyu ni mamangu.
Sasa Weezdom. Ninio, so what are you currently doing? Sasa unafanya nini katika maisha yako kujikimu?
Sahii unajua mi niliquit, nilitoka gospel industry na si kutoka kwa ministry, nilitoka kwa hiyo industry na musically nikaamua kupause. Sikutaka ikae nime crossover ati hey, Weezdom ameenda. Nimekuambia hiyo time nilikuwa na handle vitu mingi pia.
Okay.
But lucky enough hata na hiyo kujivuruta vuruta bado nimekuwa nafanya vitu, so saizi ndo nimerudi poa, nimerudi studio.
Ah, wacha.
Ah, nimerudi studio vibaya sana.
Ah.
Kwanza ni ubaya sana.
Kwa injili, kwa injili. Ama una gani?
Tutawa surprise, si ndio? Nimerudi studio na bado nafanya mambo ya management, nafanya music distribution, nafanya artist management.
Okay. Okay. Wewe unajua wewe ni the real definition of hustler. You like, what haven't you done for the music industry? Me, I know you in so many levels. Nakujua kama msanii, nakujua kama manager, nakujua kama promoter. Ulikuwa ulete Wema siku ingine. Nini iliendelea siku?
Wema alini heartbreak ma yo.
Ulikuwa ulete Wema Sepetu. Alikuwa heartbreak vipi?
Management yake tulishindikana nao the last minute na tulikuwa tushalipia kila kitu, flights, accommodation, everything. We had booked all the shows, but her management, okay, she brought some new faces. Story ikienda kama event ni ya kesho, tukaanza ku revisit story tangu ianze vile tulikuwa tunapanga kikazi, so ikakuwa ngumu, tunadeal na watu tofauti na wenye tulianza nao. Sijui ni management alibadilisha huu wakati. Yeah, but nimekuwa nafanya kazi mob, ni vile zingine si shout huko ni mi nafanya. Mi na distribute music kila siku. Unaonanga nikikupigia simu simalizi wiki 2, kona project. Saizi nafanya kazi na Maliza Umaskini.
Ah, Sadat.
Yeah. Fanya kazi na watu wengi na artists wengine wengi, so vitu zitakuwa zinaonekana hapa mbele.
Bahati, mi nawajua kitambo sana. Are you guys good now? Mko vizuri?
Bahati tuko poa. Unajua mazee, yani msee yote ashai play tu role kwa life yako, mwache tu. Yani mwache na baraka zake.
Mi nilipenda sana ule urafiki wenyu, unajua.
Ah, yetu nayo.
Because it's so genuine.
Sana sana sana.
It's so genuine, haina kufeki, haina nini.
Sana. Haina. Kukufia team nini. Hata mi huihata by the way.
I know.
Kuna saa mi hukaa naihata.
I know.
Siwezi sema simu hatangi, ni bro yangu na tulishafanya mengi sana makubwa, na nadhani Devo pia ukuwa Devo ukuwa na nguvu.
Shetani ashindi.
Because hata kama ni kupart ways, watu wanafaa wa part ways in good faith.
Because you see, in life it's about seasons. Hii season ikiisha, it doesn't mean we have to be enemies.
Yeah. So siwezi sema simu hatangi, ilikuwa poa na maybe ingefaa kuisha ikiwa hivyo, hatuonani kama kitambo.
Okay.
Lakini tunaongeanga, tukionana tunafurahia sana.
Oh, okay.
Tukionana tunafurahia sana na yeye ni family man.
Nitafanya bash niwaite.
Mi hufollow familia yake sana, ni msee ako dedicated kwa familia yake.
Unafikiri kwa nini kuna kuanga na shida za yani kwenye showbiz ama kwenye entertainment unakuta kwamba ma urafiki, relationship inakuwa ngumu. Yani inakuwa yani ni struggle.
Oh, wasi unawaona pamoja utawaona tena.
Alafu tena kitu inatokea then inakuwa sana kama umekuwa enemies.
Aki sana naweza sema ni kwa nini
Ama tu ni maisha iko hivyo, si necessarily in the entertainment. I don't know.
nadhani unajua pia industry ni kama tu saa zingine ni kama politics tu. Kuna factions, unapata kama uko na huyu, huyu hawezi sikizana na wewe. Kama uko pale, huyu uko hapa.
Ah, umesema fashion ndio nakumbuka wewe niliacha ukiwa rafiki ya Posi. Oh goodness.
But imagine kitu funny, tukikutana hivi mahali kama hapa hakuna mse uko adui ya mtu. Mimi.
May I call you guys. I call you guys. I do a brunch in my house.
Si ndio? Ah, hiyo nayo tutakuja.
2023.
Si ndio?
2023 nitawaita.
Vile tu tulikuwa tunakuja. Si unakumbuka?
Mimi nitawaita. But napoze mko mabeshte.
Pozi tuko poa. Siwezi sema mimi niko na adui. Acha nikwambie, mimi nilifika mahali nikajiambia mimi sihitaji adui. Because
But Weezdom, you're a good person. Wewe ni mtu poa, una roho safi. Ama sijui, za kwa watu wengine wewe ni mbaya hivyo. Mi kwangu najua wewe ni unakaaga, unanipigia, unanipatia updates zako. And not necessarily for broadcast, to just update me. And tunazungumza mengi. Wewe ni mtu mzuri. Wewe ni mtu mzuri. Ni nini unaangalia, unaazimia katika maisha yako? Nini unaazimia, unatamani sana kuachieve katika maisha yako? Ama unataka ukumbukwe vipi?
Mi naweza taka sana kuacha generation kwa kazi yenye mi hufanya. Nikuwe na generation, nikuwe na wasee wanaweza ni credit niliplay role kwa life zao. Naweza taka God anitumie kama destiny connector, kwa sababu mimi sina ugumu wa kufikia Mwende, mimi sina ugumu wa kufikia nani, sina ugumu wa kufikia mtu yeyote.
Yeah, like you have connections to all these people. Like you call Jaguar today, anashika simu yangu.
Yeah.
You call, and it's not just us, many people.
Yeah, sina, yani sina mtu yote ambaye si yuko na yeye. Na hii industry yetu kitu yenye watu hawajui, kwa sababu kuna upcoming wanatapeliwa huko na huko nje. Wanadanganywa ndio Mwende ya kufikisha Radio Maisha lazima umpe kitu fulani.
I know, and I'm very expensive.
Kuna watu wengi wanadanganywa.
Hata hakuna hata mtu mmoja anaweza ni afford. Jesu.
So hii industry yani iko open sana kwa kila mtu. Ni vile watu wengi hawajui wanaweza kufikia aje. Mimi niko kwa position naweza fikia mtu yoyote na niko na experience ya chenye nafanya. Natamani sana nishike wasee mkono.
Okay.
Kama vile mimi bali patana na mimi mtaani nikiwa raundi zangu nikibeba takataka nikakuwa Weezdom mwenye ameketi hapa. Naweza taka nikuwe na generation yangu ya wasee kama hao. So that's why niko na ambitions kubwa sana za kutap hizo talents. Na mimi nishaleta wasanii wengi, ni vile sikuwa itaka mtu ajue ni mimi. Wewe unajua mimi nishakusumbua kuhusu watu wenye si mimi. Na kupigia na kuambia Mwende kuna kijana anaitwa Damjomba. Mwende kuna huyu msichana anaitwa Havoc. Nishikie huu mkono. Hata juzi nimekupea mwingine. So hiyo ndio naweza furahi sana yani.
Kumbuka namna hiyo.
Yani kumbuko kama msee aliacha mark mahali.
Kwa Ndo tuna mention.
Ah, careers. Sasa kwanza kama kuna career yenye nishaifanya ikanishtua.
Gani?
Mazi nilikuwa nimekula shida mtu wangu. So nilikuwa napika chapo za squad. So naitangwa napika chapo zikiisha.
Unanimaliza.
Unaona chapo zikiisha, yani kwa hoteli yoyote tu za hapo around. Sikuwa na hoteli moja. Zikiisha naitwa na kanyaga unga mbio mbio. Nagonga unga.
Wewe ulitandika kwa hivyo ni kuisha home. Ah, ngoja. Wacha tuhesabu basi ndio tuache uende. Haya, utaandika chapati cook, ni cook. Haya, drug peddler.
Sasa unaona nikitandika chapo nilikuwanga pedi.
Manager.
So wateja wanakujianga.
Ora, multitasking.
Unaona nikipika pika tu chapo unaona nimechoma hapo nimempea mimi naendelea.
Double.
So siku moja makarao wakajua na hizi chapo mpishi wa hizi chapo anauza bangi. So wakaanza kunitafuta. Unajua sitasimama tena nje ya zile hoteli. Rafiki yangu akaniambia ile kazi anaweza nipea ni rahisi sana.
Gani?
Yeye atanipea pesa ya kuanza biz. Nianze na juu yeye anafanyanga hiyo biz. Sina wasiwasi anifunze. So ilikuwa ya kuuza Tropical na PK. Wa maze na panda mat. Hey, Tropical, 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 PK tropical. Hawataki. Sasa nikipanda mat sikumbuki nafaa nishuke mbio nipande ingine, inanifikisha tao.
Nipata Zakaria mpya.
Napigia best yangu ananiambia, "Buda, mimi si nilishukia tu hapo. Uko tao."
Okay, acha nikuhesabie career. Mtu wa tropical.
Nilirudingi jioni na stock nikampea, nikamwambia nitakulipa hiyo deni, endelea na mambo.
Ah, Weezdom. What haven't you done in this city?
Nimekuwa conductor wa Kenya Mpya, pika pale main stage.
Ai.
Wale wa madere wa Kenya Mpya ama madonda wanaocho wananijua.
Wanakujua sana.
Hapo main stage hapo. Kwa hapo. Fanya kazi mob yani mama. Hey, na unakumbuka nilikuanga Dollyman?
Ai.
Nilikuwa Dollyman kwa kampuni kubwa ya video.
Ah, ulikuwa. Nimekumbuka.
Nimekuwa Dollyman wa Link Video.
Ai. Kwa mpigo.
Kwa mpigo. Mimi video nyingi mimi ndio nilikuwa.
Wewe ndio ule mtu wa kusukuma director. Bwana director.
Video za Gloria Muliro, King Kaka, Prezo, P Unit. Mimi ndio huo.
Kusukuma director.
Kwanza nakumbukanga video inaitwa Msaidizi ya Gloria. Tulifika Kibera usiku, sasa tuna shoot usiku. Background inafaa iwake kama vile Christmas huwaka hizo nini. So si hakuna stage nini. Nini pande juu ya nyumba za watu niekelee hizo nini za Christmas.
Hizo vitu za Christmas, zile lights za Christmas.
Hizo zi huwaka. So nafaa niekelee nyuma background kama area mzima iko inawaka hivyo. Mazee nakanyaga kwa nyumba za watu nasikia mguu imeingia, nasikia woi.
Hizo vitu wewe zinaweza kwa nini bwana? Sasa hizo zote ni career.
Huyo ni mimi. Ukienda watch hiyo video utaona kuna waka.
Ni wewe, hiyo ni kazi ya mikono yako hiyo.
Huyo ni mimi nimezitandika, na after hapo juu tumezikomboa nafaa nizichukue one by one, nizipake vizuri tena.
Moja moja.
Kesho nirudishe kwa muhindi. So nime struggle sana yani. That's why God anafaa anihurumie tu na amenihurumia.
Hata hiyo swali wacha hata mimi nimeona hivyo, nilikuwa nataka kuuliza ati sasa kama kuna wakati ulitamani ku give up, nikakumbuka hata hiyo si swali.
Ku give up nayo.
Like what has been the motivation also? Nini imekumotivate? Unajua kuna mtu akikusikiza anashangaa, ai, unaye pia sasa hizi ni too much.
Mi kitu imekuwa ikinimotivate nadhani ni juu pia natoka kwa familia ya kawaida. Na kwa ile familia kwa kweli wananionanga kama taa.
Oh, that's nice.
Yeah. Yeah. Mamangu, sister zangu, babangu, guka yangu, yani familia yangu, shosho yangu, wananiona kama taa ya familia. Yani mimi ndio wanaonanga kama kuna njia ya urahisi ya vile katafunguka ni through msee. So nadhani hiyo kitu unifanya yani nikienda ku give up nikikumbuka hao wasee vile wananiaminia. Unaelewa?
Sana.
Nikikumbuka pia vile watoi wangu wanasemanga, "Hey, daddy ni wisdom, sijui nini. Daddy ndio ule daddy kwa TV ama vitu kama hizo, yani zinanifanya yani kuna ka pride fulani nimewapea, si juu tu mimi ni mtu wanaonanga ni kama kuna kitu Mungu alinizawadia ya kando na watu kwa familia zingine. Si kila familia pamezaliwa mtu anapewa nyota tu bure na Mungu, unaona. So hiyo unifanya naamka. Nikitoa wimbo nikiona hamjapenda naenda na kuwa promoter, mnakuja kwa show na waletea msanii.
Unatupigia simu na mtu anakupigia simu utashika. Yeah, I'm so glad nimeongea na wewe. Mungu amepanga kwamba tuongee kabla ya 2022 haijaisha. Naamini kwamba ni mpango wake. I'm so glad and I'm so glad to see you sober and you're looking good and we give glory to God.
Aki. Thank you. Kwa hivyo
Hallelujah. Unataka kusemaje? Maneno No, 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 no.
umesema kwa ground sikai vibaya. Si kama kwa picha.
Unajua sasa ukweli, unajua mimi nilikuona hiyo wakati. Mpaka ulikuwa unakaa hivi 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 sielewi, lakini naangalia Mungu.
Si ndio?
Angalia.
Nimefurahi mazee, hata nilikuwa nimekumiss.
Oh, Weezdom, thank you so much kwa kuja.
Thank you.
Kwa hivyo tutarajie ukituletea watu wengi, watu wengi.
Yaani 2023 ndio ile mwaka yetu sasa.
Okay.
Tutafanya vitu mingi, we'll bring new artists.
I'll be back musically at the same time. Juu ni gift God amenipea, si struggle kuimba. Siwezi acha kuifanya. God alinipea for free, nafaa niitumie. Anasema msipomwimbia Mawe zitamwimbia.
Mawe. Ah, tusiende kwa hiyo story, niko na story nyingine ya kuhusu hiyo mawe. So, that is Weezdom. My goodness. Nilikuwa nimetamani kuongea na yeye kwa muda mrefu sana sana sana. Yaani the whole of this year ananiletea watu, sijakaa na yeye tukapiga story. Only at the Queens Podcast, of course on Spotify, kwenye Google Podcast na kwenye Apple unaweza kutoa andika The Queens Podcast. Na Kapasiliu. Kapasiliu in Kikamba means kale kakitu hivi. And then, of course, on EMM Online TV, that's on YouTube. Don't forget, Tamarind this Christmas. Ndio hapa ndo tunahostiwa this Christmas. I'll see you on the next video. Bye-bye. Merry Christmas.